Baada ya mazishi ya mwanaume mmoja kwa jina Joseph Emali anayedaiwa kuuawa na baadaye mwili wake kutupwa mto Yala, familia hii ilipokea habari kuhusu mwana wao kuonekana jijini Nairobi, na walipofanya uchunguzi waligundua kuwa waliyemzika siye.
Kesho yake hiyo nini pata inaanza, wanaendelea kuongea, wanaongea. Yaani mimi sikuwa nimeongea, labda yeye ndiye alikuwa ananikataza, mama usiongee, ningali mzima.
Mimi nimesikia uchungu hata kupoteza sauti. Nililia ndugu yangu kwa uchungu. In fact nilikuwa naona hii picha, nasikia uchungu sana, haswa wakati nimeambiwa kwamba tumebeba mtu mwenye hatumtambui.
Wakiwa kwenye ibada ya mazishi ya Joseph, familia yake ilipokea habari kuwa mwili waliokuwa wanazika si wao, kwani waliyedhania wanamzika alikuwa bado yuko hai.
Kuongea kidogo ako katikati, simu ndio hiyo, tunasikia watu wakinungunika, watu wanasimama. Ati Joseph angali mzima ako Nairobi. Ilikuwa kama mchezo. Nikasema huo ni uongo. Kwa hakika mtu akiwa amepatwa kwa maji kujua sura yake ni ngumu.
Hatukufanya postmortem kwa sababu huyu kijana alipatikana kwa maji.
Hapa familia ya Joseph ambaye yuko hai na walaumu wajomba na mamake mzazi kwa kulazimisha mazishi kuendelea licha ya kupata habari, sasa wakitakiwa kugharamia ufukuzi wa mwili huo.
Tungali na huyu mtu hapa tulilala na yeye. Hawa chombo wenye wanasema wenye kumuona kwa maji, hata huyo bibi yake hawakulala hapa. Walienda. Sisi tumelala tu hapa na huyu mtu. Mtu wenye hatujui ni Mluya, hatujui ni Mjaluo.
Kwa sasa wanadai wamegharamika zaidi ya shilingi 30,000 wakitoa wito kwa serikali kuharakisha shughuli ya ufukuzi wa mwili huo ili mwana wao ambaye amezuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Khwisero arejee nyumbani, kwani kulingana mila na tamaduni zao Joseph hataruhusiwa nyumbani hadi pale mwili huo utakapofukuliwa.
Wenye waliona mwili wakatoa kwa maji wakisema ni yeye. Serikali tusaidie, wakuche watoe mwili kwa sababu tuliwalipa.
Kwa vile hatujasikia watu wakilalamika ati mwili yetu ilichukuliwa, itabidi huyu mtu tena atolewe hapa arudishwe wapi? Mochari.
Hadi kufikia sasa mwili uliozikwa haujatambulika.